Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.
Mkojo wa sungura ni moja ya teknolojia inayotumiwa na kampuni ya GFP Organic iliyojipambanua katika kutoa elimu ya kilimo hai kisichotumia kemikali kwa wakulima wa zao ya viungo katika baadhi ya vijiji vilivyopo kwenye mradi wa Tuhifadhi Maliasili unaofadhiliwa na shirika la Kimarekani la USAID ndani ya ushoroba wa Amani-Nilo, halmashauri ya wilaya Muheza mkoani Tanga. Erick Joseph ni mdhibiti ubora wa GFP, anaeleza namna mkojo huo unavyoweza kutumiwa na wakulima katika kilimo hai.
Wakulima wetu mara nyingi wanasumbuliwa na wadudu. Sasa akispray huu mkojo kwenye majani una tendency ya kurepel wadudu. Kwa hiyo wadudu wanakuwa wakae kufukuza. Kwa hiyo unafukuza wale wadudu, wale wadudu wanakuwa tena yale mazingira hayo ya mmea yanakuwa sio rafiki kwao. Kwa hiyo inamsaidia mkulima kwenye kilimo kwenye mazao yake kwa namna hiyo.
Margaret David ni msimamizi wa kampuni ya GFP Organic inayotekeleza mradi wa kilimo hai. Anaeleza namna mradi huo unavyozingatia utunzaji wa mazingira.
GFP ni wadau wa mazingira, kwa sababu ili tuweze kupata vitu vya asili lazima tutunze mazingira, na ndio imetupelekea mpaka kufikia kufanya kazi na mradi wa USAID baada ya kwamba walikuwa wanatafuta watu ambao wanatunza mazingira au wanahifadhi maliasili kupitia ushoroba wa Amani.
Shukuru kazi hii imenipa manufaa mengi, kusomesha watoto, nimejenga, nimenunua mpaka mifugo. Kwa kweli nashukuru Mungu.
Baadhi ya wakulima katika kijiji cha Msasa IBC wanaeleza shauku yao ya matumizi ya mkojo wa sungura.
Utakapopatikana, naamini utaongeza tija ya kufukuza, kwa sababu mfano tumeelezwa jinsi ya kufukuza wadudu waharibifu kama hivyo. Mfano kama ukiweka mkojo wa sungura inaonekana una harufu ambayo si rafiki na wadudu waharibifu katika mazao. Kwa hiyo tukipata utatusaidia kama vile kufukuza panya wanaoweza kutumia vibaya mazao ambayo yako shambani kama vile iliki, maana iliki nayo ikifikia kipindi cha kuiva hata vyura hawa huwa wanatumia, wanaenda kula iliki ile.
Mradi wa kilimo hai kisichotumia madawa yenye kemikali unatekelezwa na kampuni ya GFP ndani ya ushoroba wa Amani-Nilo wilayani Muheza, ukifadhiliwa na shirika la USAID kupitia mradi wa Tuhifadhi Maliasili.